Kampeni za uchaguzi wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AU utakaofanyika mwezi Februari mwaka wa 2025 zikiendelea kuchacha. Kinara wa ODM Raila Odinga alipata nafasi ya kujitetea katika baraza la mawaziri wa Afrika Mashariki ni kwa nini anahitaji kupata wadhifa huo, hapa akidokezea ana uzoefu wa kutosha hasa baada ya kuhudumu kama waziri wa miundo misingi katika muungano wa AU.
Why do I want to become the chair of the African Union? Based on my experience over the years, I have the ability to go to this institution and transform it. Regional integration is important as a building block to continental unity. It's very, very important. But the AU, in my view, is an institution that can do much more than it's doing today. And that is why actually I want to go there.
Raila Odinga akiweka wazi kuwa bara la Afrika limekumbwa pakubwa na utovu wa usalama uliokithiri katika nchi mbalimbali, akidokezea kuwa atashinikiza kuwekezwa kwa ufadhili spesheli wa kutatua janga hili.
You need to expand that fund so that Africans can be able to deal with issues of conflict in the continent themselves. Resolutions was passed about silencing the guns by 2020. It is just on paper. We still have a lot of guns around. So see how you can use the peace fund to be able to help to bring peace across the continent.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na alionekana kumtetea pakubwa Raila Odinga akiwarai mawaziri hawa kutia jambo hili maanani, kwani litatufaidi kama jumuiya ya Afrika Mashariki na hata Afrika kwa ujumla.
Kwetu kama mawaziri wa East African Community ama wa mambo za nchi za kigeni kutoka East African Community. Personally, I can only appeal that please give his candidature favorable consideration based on the issues he has been able to.
Viongozi mbalimbali akiwemo Rais William Ruto wamejitosa kufanikisha kampeni za Raila Odinga. Fredrick Wambua, Undugu TV.